Sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuvunja ukimya wake baada ya kuvamiwa na kundi la vijana ambao anakisia kwamba waliweza kutumwa na Rais Ruto pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Gachagua ambaye aliweza kuzungumza akiwa na hamaki kubwa, aliweza kuuliza William Ruto amefika mpaka kanisani, mahala ambapo anashambulia waumini, anashambulia mapastors. Gachagua ameweza kuomba makanisa yote kutomuunga William Ruto mkono kwa sababu inaonekana kwamba ameanza kuonyesha tabia mbaya kuvamia mpaka makanisani. Maana Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza kwamba yale ambayo yaliweza kutokea upande wa Kiambaa mwaka 2008 yameanza kutokea tena mwaka 2025. Tuweza kuchukua muda tumsikilize Gachagua akinena kidogo tu.
Na wale ambayo wanaabudu Mwenyezi Mungu ni kushirikiana na Wakristo kujenga nyumba safi na nyumba nzuri la Bwana, na ndio tumekuja leo. Na hatuelewi ni kwa nini wengine wanatutumia watu ya kutushambulia, na tumekuja kufanya kazi ya Bwana. And mimi sitaki niseme mambo mengi kwa sababu nitazungumza kesho jioni. Takuwa na interview na maneno tomorrow. Sitaangalia vile maneno iko vile Kenya naenda, na nitasema kesho. So mine is to say Kenya is a country of the rule of law and constitutionalism. Na katiba yetu has granted several freedoms, ikiwemo freedom of worship, freedom of association, freedom of speech, freedom of movement. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. It's very unfortunate. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini, kwa sababu wewe hapa kwetu Mlimani hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length Sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachana na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi, tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you, but we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter.
Jinsi ambavyo umeweza kumsikia Rigathi Gachagua alikwepa sana, hakuweza kuzungumzia swala la safari ya Rais Ruto eneo la Mlima Kenya. Kitu ambacho aliweza kukisema tu, watu walipewa pesa. Lakini mengine yote amesema kwamba Jumatatu kuanzia mwendo wa saa 1:30 mpaka mwendo wa saa 3 atakuwa anazungumza, atakuwa anaelezea yale yote ambayo anajua mahala ambapo taifa letu la Kenya linaelekea, haswa kwenye ulingo wa kisiasa. Na hisi ni kwa nini sasa William Ruto na Johnson Sakaja wa gavana wa kaunti ya Nairobi wanamtumia Rigathi Gachagua goons kumpiga, kwa sababu jinsi ambavyo nimeona hao vijana waliweza kumshambulia wakisema kwamba wapewe pesa zao. Inaonekana kwamba hichi ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, wamshambulie ndio iweze kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wale vijana ambao waliweza kumpigia kelele Kimani Ichung'wah, wa Muratha, women rep wa kaunti ya Kiambu pamoja na viongozi wengine walikuwa wametumwa na Gachagua. Yaani ndio iweza kusemekana kwamba wale vijana waliweza kutumwa na Gachagua na hawajaweza kulipwa. You know, politics politics is a game. Na hii ndio michezo ambayo inazidi kuendelea. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Lakini kitu kibaya zaidi, wameweza kuchukua siasa mpaka kanisani, mashambulizi mpaka kanisani. Why do you think Johnson Sakaja, jinsi ambavyo Gachagua peke yake ameweza kutuambia kwamba ni William Ruto ameweza kupanga wahalifu kupitia kwa Johnson Sakaja. Kwa hivyo ni watu wawili. Nahisi ni kwa nini Johnson Sakaja na William Ruto wanamuwinda Rigathi Gachagua. Kama wewe ni mgeni, please ninakuomba uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuendelea kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Reason number one, and it is obvious, walikuwa wanamzuia Rigathi Gachagua asije akazungumzia mambo na safari ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya. Wakenya tunajua kwamba Rais Ruto alienda upande wa Mlima Kenya, hakufungua mradi wowote. Gachagua yuko na evidence ya kutosha ya kusema kwamba wananchi ambao walifika kwenye mikutano ya Rais Ruto walikuwa wamelipwa kati ya shilingi 300 mpaka shilingi 10,000. By the way, gazeti la The Standard, Sunday Standard Waliweza kutuambia kwamba yani kufuatia na influence ambayo uko nayo ndio unapewa pesa nyingi. Wakigundua kwamba wewe ni kijana mwenye yuko na ushawishi eneo la Mlima Kenya, walikuwa nakupea 10,000. Wakitaka watu ambao wanaenda kushangilia walikuwa wanawapea 300, 500, but wakigundua wewe ni blogger, wewe ni mtu ambaye yuko na ushawishi, per day walikuwa wanakupea 10,000. So hayo ndio mambo ambayo walikuwa wanazuia Gachagua asije akayazungumzia, pamoja na jinsi ambavyo ile ziara ya Mlima Kenya haikukuwa ya kufana, maendeleo hayakukua. Namba 2, Gachagua ameweza kutuambia kwamba Johnson Sakaja ndiye ameweza kupanga haya yote. Sote ukisikia Johnson Sakaja lazima utahisi ama utagundua kwamba hizi ni siasa za kaunti ya Nairobi. Sakaja amekuwa akijaribu sana kumshawishi Raila Odinga amuunge mkono asije akaondolewa mamlakani, kwa sababu 2027 naye anaenda nyumbani. Kama sio Raila Odinga, Sakaja angekuwa impeached wakati wowote, lakini Raila Odinga akakuja akamuokoa. Sasa kuna ile tetesi ambayo inasema kwamba Sakaja ushawishi wake umeweza kuisha eneo la Mlima Kenya, yaani eneo la Nairobi kuniradhi. Na Gachagua akiendelea kuzungumzia mambo na siasa za Nairobi, ushawishi wa Johnson Sakaja unazidi kudorora kipindi ambapo Sakaja anajaribu kuufufua kidogo. Nimesikia tetesi kwamba Babu Owino anataka kuja kushirikiana na Wamunyoro, Rigathi Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka ili kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. So Babu Owino anataka kucollaborate na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka ili waweze kutua kiti cha kaunti ya Nairobi, kwa sababu Raila Odinga amekwisha muunga mkono Johnson Sakaja. Babu Owino alikuwa ametangaza kitambo kwamba atagombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi, lakini sasa Raila Odinga ametangaza kwamba atamuunga Johnson Sakaja mkono, kumaanisha Raila Odinga amekwisha mfungia Babu Owino milango ya kukua gavana kupitia kwa chama cha ODM. So kitu ambacho Babu Owino atakifanya ni kuunda chama chake ambacho ameweza kukiunda na Ndindi Nyoro, washirikiane na Rigathi Gachagua, washirikiane na Kalonzo Musyoka, kwa sababu jamii kubwa, mimi si mkabila, lakini kusema kweli, jamii kubwa ambazo zinaishi upande wa Nairobi ni Kikuyu pamoja na Kamba. So Babu Owino anataka kutumia ule ushawishi wake ambao ako nao aweze kuunganisha na Wakalonzo, Kambas pamoja na Wamunyoro wa Kikuyu upande wa Nairobi ili aweze kutua ugavana. Kitu hicho kimeweza kumuuma Sakaja, and that is the reason as to why wakiona penye Sakaja yupo, yani penye Gachagua yuko, ni kumtumia goons. Number 3, I think kuna siasa za kulipisha kisasi hapa. Kulipisha kisasi kivipi? Rais Ruto alipigiwa kelele eneo la Mlima Kenya na wanataka Gachagua aweze kupigiwa kelele eneo la Nairobi. Iweze kusemekana kwamba William Ruto alipigiwa kelele upande wa Mlima Kenya na wewe umeweza kupigiwa kelele upande wa Nairobi. Number 3 ama number 4, kuna kitu ambacho wanataka kukifanya kumfungia Rigathi Gachagua aweze kupiga siasa za Mlima Kenya peke yake. Ndiposa serikali iweze kupata nafasi ya kuunda narrative kwamba Gachagua ni mkabila. So Gachagua akitoka nje ya Mlima Kenya ni vibaya kwa William Ruto, lakini akipiga siasa ndani ya Mlima Kenya itakuwa ni furaha ya William Ruto, kwa sababu atakuwa anatumia narrative kwamba Gachagua kazi yake, siasa zake ni Mlima Kenya peke yake, hawezi akaangalia siasa zingine kando ama nje ya Mlima Kenya. Sasa Gachagua ameenda eneo la Mlima Kenya, ameanza kupigiwa kelele, kumaanisha kwamba endapo Gachagua ataenda Mombasa, ataenda sehemu zingine, atakuwa amepangiwa vile vile. Lakini usije ukashangaa, haya maneno hayajaanza sasa hivi. Hata kipindi cha William Ruto alipokuwa kanisa, alipokuwa opposition, si hata alikuwa anapigwa tear gas ndani ya kanisa. Na sasa hivi hayo hayo William ambaye alikuwa anapitia ndio anampitisha nayo Rigathi Gachagua. Number 4, wanataka kusema kwamba Gachagua anajitafutia sympathy. Nimeweza kuona narrative online eti kwamba Gachagua ndiye ameweza kujitafutia goons wamshambulie ndani ya kanisa, ndiposa waseme kwamba anajitafutia sympathy. Na mwisho, I think kitu ambacho wanataka kukifanya Ni kumfunza Rigathi Gachagua lesson kwamba wao ndio wako na mamlaka, yeye hana mamlaka. Kwa sababu gani? Tangia Gachagua alipoweza kuvamiwa katika kanisa la Kasarani, hakuna afisa wa polisi aliweza kukanyaga pale kuanzia saa 5 mpaka saa 7, hakuna hata afisa wa polisi mmoja. Kumaanisha kwamba walikuwa wanajua kitu ambacho kinatendeka. Gachagua peke yake ametuambia kwamba plain clothes police officers ndio walifika pale na hawakuwa wanataka kutambulika, angalau wakatawanya ile situation. Lakini wale ambao walikuwa na uniform hawakufika. Kwa sababu gani? Serikali iliwakataza. What can you advise President Ruto? What can you advise Rigathi Gachagua? See you in the next video. God bless you. Continue subscribing, continue sharing our contents. Asanteni sana.